Yeah, welcome back again to DNTV. My people, as you all know, today 21st February 2026, Babu Owino, Edwin Sifuna and the battalion wako na Linda Mwananchi rally pale upande wa Kakamega, my people. And so, yesterday, the police officers wa pale upande wa Kakamega waliweza kusema eti yo Edwin Sifuna na Babu Owino hawajaweza kuambia kama wako na rally pale upande wa Kakamega, my people. Lakini today asubuhi tumeweza kuona around 20 trucks of police officers wakuwa employed, wakuwa na block mabarabara huko hivyo upande wa Kakamega, my people, na polisi wanasema ati hawajui ama Edwin Sifuna anakuja, my people. The other day Babu Owino aliweza kuaccuse PS Raymond Omolo, akaweza kumwambia wanajua kuwa PS Raymond Omolo ana organize goons pale hivyo ili wakuje kuinterrupt hiyo rally pale upande wa Kakamega, my people. Na leo asubuhi bado tumeweza kuona two buses zikiwa zimeferry goons from Kisumu hadi upande wa Kakamega. Yesterday Linda Mwananchi tour truck, my people, iliweza kuattacked pale upande wa Kisumu na the goons of PS Raymond Omolo, my people. Where are we heading to, my people? You know, every time Rigathi Gachagua akiattend any meeting, akiattend any church service, my people, anatumiwa goons, my people, anatumiwa police officers, my people, wanarusha tear gas, wanarusha live ammunition to the innocent children, my people. And yesterday IG Kanja ati akaweza kusema that polisi hawana enough equipment za ku make peace pale upande wa protest, my people. Protest ikitokea hawana enough equipment kama tear gas, my people, hiyo maji ya kuwasha, my people. And so ati akasema polisi watakuwa wana use live ammunitions in order waweze ku maintain peace and order, my people. Do you agree with him? Kwani live ammunitions ziko na pesa kiasi kuliko the tear gas, my people? Hii ni explanation wanataka kuji-explain mapema in order the ICC wakikuja kuinvestigate what is happening in Kenya, my people, kusemekane wewe IG Kanja alikuwa amesema polisi hawana enough equipment, my people, za ku maintain peace and order, that's why waliweza kushoot the protesters, my people. Hii mchezo ya tauni tunaijua, my guys. And the other day Kipchumba Murkomen ati aliweza kusema that the opposition leaders, the Linda Mwananchi tour leaders, my people, ati ni wao wanabeba tear gas, ni wao wana employ polisi wakuja wavuruge in order wapate the sympathy votes, my people. Lakini nikuulize Kenyans, kama wewe ni Mkenya wa kawaida na una reason vizuri, my people, kwani Rigathi Gachagua akona power gani ya kuset police wakuje kwa meeting yake, my people? First thing, Rigathi Gachagua si ati ako kwa serikali. Kungekuwa ni mtu kama William Samoei Ruto ni kitu ingine, my people, lakini Rigathi Gachagua si ati ako kwa serikali, my people, hana any power ya kuorder polisi wakuje wavuruge meeting yake ama hadi wa maintain peace hapa, my people. Lakini unasikia Kipchumba Murkomen anasema eti yo the opposition ni wao wanapanga vitu kama hizo vitu, manze, we don't expect today bana, au sio? Let's check that video of CS Murkomen, my people. Tusikie vile alikuwa anasema, my people. Lakini leo pale upande wa Kakamega ni kubaya, goons wameemployiwa already leo asubuhi, police officers already wamesha block barabara, my people. Lakini wanagoja Edwin Sifuna, Babu Owino waweze kufika wavuruge, my people. Leo ni kubaya, stay tuned, remember to subscribe, hit the notification button, my people. Ya nitakuwa nawaletea updates what is happening pale upande wa Kakamega, au sio? Ya tupatane next.
Wacha kutembea na goons, wacha kuenda kutafuta sijui askari nini. Nasikia wengine wanaenda kutafuta former police officers ya ati wakuje, alafu kidogo kidogo tumia those networks, wanabebana na matear gas kwa mikutano yenye wanaenda na tear gas. The Inspector General is going to be ruthless on those people because we are not going to. Kama wewe unaenda mkutano Nakuru, si uende uongeleshe watu ya Nakuru. Yeah? Kama ni ya Naivasha, tuongeleshe wa Naivasha. Why are you carrying people from Nairobi, Njabini, sijui unaenda kutoa watu Nanyuki? Si wewe uongeleshe wa hapo, make your case, wakikupenda, ukuchakue and then we move together mbele. Tuko pamoja hivyo? Kwa hivyo mimi nawaomba, incitement, especially as we go to the elections, will not be entertained. Yeah, we will take our action. Wacha kotini iwaachilie hawa. Lakini from a security perspective, we will do our part, we will present them to court. If CJ Martha Koome and the judiciary want to entertain them and release them and call it freedom of expression, they will release them, we will arrest again, we'll take them there, they will be releasing. When the file of Kenya is opened, if anything happens in Kenya and you trace The history, nobody will blame IG Kanja, nobody will blame CS Murkomen, nobody will blame the executive, because we will do our part to make sure that enforcement is done in this country when it comes to law and order. Political leaders in the country. Wewe uza sera zao. What do you have about this? Why are you so obsessed with kabila hii, kabila hii, kabila hii? I see there is one of them who forgets about everything. Akiongea tu saa yote, Ruto, Murkomen. It's like there's nobody else in this whole architecture ya security. Ruto, Murkomen alisema, tunajua ukabila yako. We are not going to entertain that ukabila. If you want to sell your policies, uza your policies. Don't profile me because of my community. Yeah? I am a Kenyan serving the people of Kenya as the cabinet secretary for security, and I will serve every Kenyan equally. No, don't bring your petty, silly politics. Sijui kama mmenisikia. So, my friend, I have kept quiet for far too long. We will meet with those inciters face to face. Na waje kudharau Inspector General of Police, sio mtoto yake. Yeah? Sijui wewe Kanja Kanja, oh, nataka kuya, alitoroka, alifanya. Please have some kidogo. Mko na bahati, siko kwa siasa, mimi ni waziri.